Habari zenu jamani? Wazima za huko mtokako,
Wazima wa afya kabisa. Nzuri.
Mungu ni mwema.
mnatunyima nini?
Bwana,
Ongeleni kwenye mic azima.
Ongelea kwenye mic kidogo, mnasikika kwa mbali.
mimi nafikiri joto
Joto. Lakini naona mmevaa maplova hayo.
sasa hii ni ukiwa brand na kwenye
Brand.
Aha.
gari pia Mwijaku.
Nataka kujisahau umenunua gari.
Yeah, unataka kujisahau.
Amenunua gari,
Kanunua
Sasa hilo
ana gari mpya.
gari ya Crown.
ni kosa kubwa. Kwa kwenye gari nadhani unajua AC inakuwaga
Aha, aha.
Na Crown, sifa gari za Crown zinasifika kwa AC. Mufindi unakutana nao mule.
kabisa.
Hongera kwanza kwa kununua gari.
Shukrani.
Moja kati ya mafanikio makubwa tulikuwa tunaona kwa upande wa Bongo Flava.
Yes.
Wakati inachipukia mziki wa Bongo Flava tulikuwa tunaona wasanii wakinunua magari. Sisi tuko mikoani unasema la, I wish one day na mimi vile.
Da. Yeah.
Na ukiona mtu kapiga hatua kwanza kupata chombo cha moto ni hatua kubwa sana. Hongereni makomedian, sasa hivi
Sana.
Shukrani.
mnabadilisha mandinga.
Shukrani sana.
Mko vizuri?
Imekuwa ni sehemu ya maisha.
Bwana Mungu amebariki, yeah, chochote kitu kinaingia. Yeah.
Na kuona unanenepa, unanawiri.
Kiukweli.
Sio vibaya, unang'aa.
Yeah.
Nanga vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri sana.
Moja kati ya vijana ambao mmekuja kubadilisha game ya uchekeshaji kupitia digital platform ni wewe. Nikupe hongera kwanza. Jina lako halisi ni nani?
Asante sana.
Ni Nanga hilo jina lako halisi ambao umepewa na wazazi wako wakati unatoka kwenu?
Wakati umezaliwa.
Ya, mimi naitwa Victor Happy Victor.
Okay.
Victor Hapmark.
Happy Mark Victor. Yeah.
Victor, jina la kimishonari kabisa hivi. Mwe mwenyeji wapi?
Morogoro.
Morogoro kubwa, Nyachiro, Kinole, Matombo, Mluguru wewe.
Matombo. Mimi Mluguru kabisa.
Mluguru.
Piwa.
Okay.
Kabisa kabisa.
Mashallah. Shafii Brand.
Mimi jina langu ni Shafii Juma Hamza.
Shafii Juma Hamza.
Yeah. Kwa tukatoa tu kule, yeah.
Msukuma wewe.
Mimi Msukuma.
Unaonekana Sijajua combination yenu mlikutana wapi.
Msukuma mwa.
Kutoka Morogoro mpaka Mwanza ni distance kubwa sana.
Kubwa sana.
Sana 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 sana.
Mbali kilomita nyingi.
Sijui labda wazazi wenu walisoma pamoja. Yaani kitu gani kiliwakutanisha au mlikutana wapi? Tuanzie hapo kwanza.
Ilikuwa ni ngumu ila mimi ndo nilimtafuta jamaa.
Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa niko mkoa kipindi hicho nakumbuka nasoma soma. Wao walikuwa wametengeneza kundi lilikuwa linaitwa Serious Fun. Nafikiri ndo walikuwa comedian wa kwanza kuanza kutengeneza skits za kuweka YouTube. Ilikuwa fupi tu dakika 2 dakika 1 ila wao walikuwa wanaweka YouTube. Sasa zamani mkoa tulikuwa sisi tunapenda sana kufuatilia YouTube. Sasa nikiwa nikikutana nao kwenye kundi lote, nilikuwa namwangalia alikuwa ni Nanga. Umeona? Sasa baada ya kutoka kuja kujitafuta huku nilivyojipata kwenye hatua moja mbili nikasema kuna jamaa mmoja alikuwa anamuwaza nani? Sasa issue ikawa kumpata sababu kundi lao lishavunjika na upatikanaji wake ni mdogo sababu Insta yake haifanyi kazi na vitu kama hivyo. Nikamuulizia jamaa wangu mmoja anaitwa Kishop. Nikamwambia Kishop wewe ni mwigizaji wa zamani. Nikamuelezea akaniambia Victor, hapa alikuwa anaitwa Victaza. Hilo Nanga alikuwa gari taki kulisikia huyo.
Alikuwa Victor.
Alikuwa anaitwa Victaza. Akaunti zote ameweka Victaza. Nikamwambia nitumie namba. Alivyonitumia nikampigia. Blaza bwana, mimi Shafi comedian mpya anaitwa Maswala na chana chana madaftari. Mdogo wangu niambie. Nikamwambia safi bwana, natamani nikuone. Mimi nipo Kitunda, mimi nilikuwa nakaa Tegeta. Kutoka Tegeta kurequest kwenda paka Kitunda ni kama 28,000.
Mbali.
Mbali. Nenda rudi ujala kweli kwa ni gharama ndefu sana. Nikamfuata mchizi sasa. Kitunda kumkuta Kitunda Nikaona huyu hapa mwamba sasa. Mwembamba kweli sasa hivi kaongezeka hapa.
Hela.
Hela ijifichi bwana.
Kwa upande mlipokutana mkaanza.
Pale ndo tulipokutana nikamwambia sasa ndugu yangu ni muda sasa kuanza kufanya kazi. Yeah.
Na Nanga upande wako.
Yeah.
Of course nimepata historia kwa ufupi kwa umeanza comedian muda mrefu. Sijajua ulianzia muda mrefu kipindi gani. Maana huyu anaweza kusema kipindi muda mrefu labda kwa sababu ni mtoto wa 2000. Ukisema muda mrefu ni wakati gani ulianza comedy?
Yeah. Yeah, sisi tumeanza muda kabla ya hawa wote wanaofanya. Yaani kabla ya kina Timamu, kina Jaymondi sijui, kina Dolivani, sisi ndo tulianza. Sisi ndo watu wa kwanza kabisa kufanya hizi skiti za dakika moja moja kwenye mitandao. Ilikuwa kama kwenye 2016 kama sio 2015. Ndo tulianza hapo kama Serious Fun, ndo ikaja makundi mengine wakina Mkali Wenu wakazaliwa, wakaja kina Jaymondi, wakaja watu wengine wengi wengi wengi. Ya, ila sisi ndo watu wa mwanzo kabisa kuzifanya hizi. Ya.
Kwa hiyo maana yake comedy hamjaikurupukia tu sasa hivi baada ya kuona imeshika hatamu watu wana maokoto. Mkasema na sisi hapana.
Kaikutakuta yani muda.
Sisi ni watu ambao binafsi ni mtu ambaye nimepambana na hili jambo muda mrefu. Ikafikia stage nikaenda kufanya kazi Morogoro za kusimamia akaunti za YouTube, nikawa siigizi Kuna kipindi hapa YouTube ilishika tamu sana yani.
Za nani? Ilikuwa inatengeneza hela sana.
Ndio.
Ehe, sasa mimi ndo nilikuwa nazisimamia kama akaunti 6 hivi za YouTube ambazo zilikuwa zinaingiza mipunga mingi. Kwa hiyo ikawa naona kuigiza na muigizia nani na hela nyingi mfukoni. Kwa kipindi ambacho mimi sionekani, mimi nilikuwa nasimamia akaunti za YouTube, nikaenda mpaka Mbeya wapi kwa sababu ya shughuli za YouTube. Ila sasa baadaye nikaja kuona mbona na feli. Napata hela lakini sifanyi kile ninachokipenda. Sasa pale nilipokuja kusema sasa ngoja niigize, hustling ndio ikaanza upya sasa pale. Kwamba watu tushakusahau, hebu tuonyeshe una kitu gani kingine. Sasa nilivyorudi sasa mimi sikurudi moja kwa moja huku kwenye clip.
Kurudi kwenye kukutana na Gen Z sasa.
Nilivyorudi mimi nikataka soko la kina Madebe, nikahamia kwenye movie. Kule sasa ndo nilienda kupasuka sasa. Maana ni mambo ya kukaa kambi, unaingia mikoani huko, movie zenyewe hazitoki, mnatumia miezi kibao. Basi pale ndo nikachakaa mpaka nikaja kukutana na Shafii, tukaanza kutengeneza content mpaka leo tuko hapa.
Ni nani ambaye wewe ulimwangalia alikuwa role model wako? Na comedy ambayo unaifanya ni kwamba ni kipaji cha kuzaliwa ama ulikuwa kuna mtu unamwangalia unasema mimi natamani kuwa kama huyu?
Mimi namwangalia sana Joti.
Okay.
Mimi namwangalia sana Joti, ya, na ndo mtu ambaye namfuatilia sana.
Ndio role model wako.
Ya.
Dogo Pepe, tunaenda Dogo Pepe hapa.
Naam.
Mambo
Wewe utachelewa mpaka peponi.
Safi, habari.
mzima. Yaani umechelewa afu ndo alikuwa wa kwanza anatakiwa kuwahi.
Mzima.
Utachelewa hadi peponi.
Hamna, nilishika tumbo bwana.
Unaona?
Tumbo la nini tena?
Tumbo sio alijua tumbo. Sasa toi kuitafuta barabarani shughuli.
Lilimshika.
Kwa hiyo kidogo
Mwijaku amenikumbusha.
Kwa ikawa eka eka.
eka eka.
Amenikumbusha Kizimkazi. Ndugu yako kuna tumbo lilimshika.
Hatari tumbo. Tumbo ukishikwa ndugu yangu hatari.
We balaa.
Nimekuelewa.
Aliondoka bila hata kuaga.
Ila
Tena usiombe sasa uwe kwenye marathon. Tumbo la kushika hapo mimi kwa tumbo limeshika afu niko kwenye marathon.
Muda wowote mchuzi.
acha.
Ya Mungu.
Hatari mdogo.
Mtu akitaka kupiga honi mwambie usipige.
Subiri.
Kuna muda unatembea unasema mbona kama kuna utelezi. Baadaye unakuja kugundua kwa vitu tayari.
Muda mrefu.
Bwana Dogo Pepe, watu wakuita wewe ni legend katika comedian, unaipokea vipi?
Hatari. Naam.
Ni kweli wewe ni legend kwenye comedian au watu wanakupa ukubwa wao kwa sababu umeanza kitambo?
Ni legend, ni kweli.
Mtekataa huo.
Sikatai. Kwa sababu sisi tulivyoanza kuchekesha tulianza watu wengi tukijaza watu 10.
Yaani hata mimi angekataa.
Yaani ndio siku ndo tumejaza.
Haiwezekani.
Kweli watu watano, wawili. Stand up comedy yenyewe hata ukimwambia mtu tunafanya stand up comedy aamini. Yaani unachekesha, unasimama, unavaa vizuri. Yaani kipindi kile unajua watu kitambi, sijui kitu gani wanamevaa.
Maunga unga.
Ya mtu akuelewi. Kwa hiyo tumeenda mpaka siku moja bwana tutaka kukata tamaa, aliingia mtu mmoja tu na kuondoka.
Aku?
Akuondoka, tukajua ataondoka atagaili. Basi kakaza, tumemchekesha na akadai lini tena? Nikamwambia tutakwambia.
Ai. Ilitumia dakika ngapi hiyo comedy?
Vile vile tulivyopanga. Unajua sisi tunaheshimu mtu. Yaani hata akiwa wawili watatu sisi tunamchekesha. Kama tumepanga masaa 4 5 tutamchekesha hayo hayo tulichokipanga. Kwa sababu yule katoka kwake kavaa katufuata.
Ndio.
Iweje yani kwa sababu yupo yeye ndo tughairi? Hapana. Kwa hiyo tumeamua kumchekesha jamaa akawa anaagizia bia tu.
Mmeendelea.
Atoka huyo anaingia mwingine na wahudumu basi.
Kone
South Africa kulikuwa na nini?
Ya kulikuwa kuna show, nilienda kufanya show kama 28. Na watu wengi wanashangaa bwana Kiingereza vipi? Nimepiga Kiingereza hicho hicho na wamecheka.
na wamecheka.
Kule bwana hakuna Bakari wala Selemani. Angalau kuna mwana aliniambia wabongo hapo.
Ilikuwa.
Kumbe wabongo wako busy na mambo yao.
Wanajitafuta.
Tafuta
Yeah.
Wamechanganyikiwa kule na mambo kibao.
hela.
Kwenda ngozi nyeupe. Translator na mwana mmoja hivi aliniokoa. Nilikuwa na translator nachukua topic. Unajua hivi vitu ni kama script tu. Yeah. Unalichukua neno lile unalibadilisha maana yake, sema mzungu alijui, kwa Mfarange si wabuza si wapi, hayajui. Kwa hiyo ukiliweka lile linakwambia linakataa. Kwa hiyo unatafuta maneno ambayo yanafanana hata wao vitu wanatumia, kwa mfano kama toilet. Toilet kila mtu anaijua.
Anajua.
Kwa hiyo unaitafuta topic ambayo inahusiana na toilet. Ukiliweka pale kwenye translator imo. Kwa hiyo unaichukua, unaimeza,
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
tunaenda
Mmoja kati ya watu ambao walifanya mziki wa Bongo Flava kupiga hatua ni Bongo Movie. Na kwa upande wa wanawake walitumiwa sana. Ukiacha kudeti, ukiacha kutumiwa kama video vixen kwenye nyimbo zao, ukajikuta mziki wa Bongo Flava unapiga hatua. Kwa kila mtu akitaka kutoka kwenye Bongo Flava anawashika Bongo Movie. Atatembea na binti yote. Historia inatubeba hapa. Wema Sepetu.
Yeah.
Nikwambia wasanii wakali Wa juu watano wote utaona historia yao imemgusa msichana wa Bongo Movie.
Kabisa.
Tukaja game ikabadilika, Bongo Movie ikaonekana wame stuck. Kaja kizazi kingine, macomedian na TikToker.
Yeah.
For mwanzo zamani kulikuwa mnaitwa TikTokers, lakini ndio ni macomedian.
TikTokers, yeah.
Mkaja mka take over. Bongo Movie, Bongo Flava wakageuka, wakageuza upande. Wakawa watu ambao wanawatumia sana mambo yao kwenda. Na kweli ikafika hatua ukimuita msanii kwenye interview kwenye redio, anaangalia nitoe milioni labda niende kwenye redio nipoteze muda, ni nguo sijui na nini na nini, au niwatafute TikTokers comedians waicheze, waifanyie udambudambu.
Nifanye nao jambo.
Wakaona ukienda kwenye digital inabamba zaidi. Mka take over, mkajikuta mnasaidia vizuri gurudumu kwenda. Mmejipangaje kwanza kuona tayari mnahusishwa na wasanii wakubwa kwenye zinduzi mbalimbali, mnaitwa, mnapewa invitation, bwana mtu anasikia, ana listen part yake, mnaitwa. Kwenu nyinyi kama comedian kwanza mmeipokeaje na mmejipangaje msiwe kama Bongo Movie? Naanza kwako, utakuja nangu, utakuja pia.
Kwa upande wangu, unajua sisi tunavyokuwa tumekuja kwenye game kama hivi, tulikuwa tunaishi kwa ndoto. Msanii akiwa kama Alikiba, Marioo, nakumbuka nishawahi kuitwa kwenye uzinduzi wa Sumu, ile ngoma ya Marioo na yes. Msanii mkubwa kama yule akikupigia simu kwamba nakuhitaji kwenye jambo langu, kwanza ni heshima.
Ndio.
Na lazima uwe proud kwamba King kaniita, Marioo kaniita, ananijua kumbe ananifuatilia.
Ananijua, ananifuatilia.
Basi lazima unyanyuke pale. Haijalishi huo umelipwa au hujalipwa. Kwanza inaanza na upendo wenyewe. Kumbuka wale tulikuwa ni watu ambao sisi tunaishi kwa kuwatazama. Leo hii anakuwa familia yangu na namba yake naweza nikamcheki blaza, vipi? Hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwenye issue ya kututumia katika masuala ya kazi, mimi nafikiri kwamba sijui ilikaaje, lakini comedy na muziki ikaja kama kuswitch hivi. Yaani unaweza ukatengeneza content ambayo ikahusisha muziki ikamatch na ikaondoka. Yaani ukatumia content kutangaza ule muziki au kutambulisha ule muziki kwa watu wengi. Kutokana na sisi TikTok unajua iko mkononi kwetu.
Ndio.
Alafu sisi ni watu ambao anytime tunaposti maudhui kule. Kwa lazima hebu ashumu nimetengeneza content zangu labda 10 kwa siku. Zote nimevalishia ngoma ya msanii fulani. Lazima kuwe kuna kitu pale.
Lazima uondoke.
Shaenda ngoma.
Umeona?
Lazima iondoke.
Hiyo ni lazima. Kwa upande wangu mimi nafikiri kwa hapo ambapo muuliza Mwijaku, naomba niishie hapo.
Sawa.
Nije Nanga kabla sija swali lingine.
Nanga.
Mnaipokeaje hiyo?
Mimi naona ni swala la wakati. Wakati ule ulikuwa wanafanya na Bongo Movie. Bongo Movie kuna sehemu labda waliteleza, imekuwaje, thamani yao wanajua wenyewe ilivyokuwa. Kwa kizazi hiki ni comedy. Sawa, watu wana stress. Kwa hiyo watu wanapenda kucheka anytime. Na ili jambo lako liende kwa haraka lazima umtafute comedian afanye. Kuhusu swala la kusema comedy wata drop au hawata drop, hiyo sasa ni comedian wenyewe tunajipanga vipi? Sijui unanielewa. Kwa sababu mimi Alikiba afanyi comedy. Kwa hawezi akanifanya mimi nikashuka. Sijui unanielewa. Mimi kazi yangu ni kuandaa content za comedy. Kwa nitasupport ngoma zake, lakini the same mimi nitatengeneza klipu zangu, nitaendelea na maisha yangu. Kusema nitashuka, unajua Bongo Movie walijisahau. So, kuna muda wakawa nao sasa kama wanamuziki.
Wanavimba.
Sijui unanielewa, yani wakawa wamebezi sana kwenye vitu vya wanamuziki kuliko kupambania vitu
Tasnia.
Kazi zao.
vyao. Dakika mwisho akasahau wanamuziki wanajibrandi vizuri, ila wao wanakuwa ni watu ambao hawaeleweki nini wanachokitaka. Lakini mimi naamini katika comedy sisi tuko vizuri, tunafanya vile vitu vyetu ambavyo vinatustahili kufanya na kupromote kwenye muziki yao ni sehemu ya kazi, kwa sababu mtu anapokuambia fanya jambo hili, ujue kuna kibunda kinaingia.
Yeah.
Kwa mimi nafanya kazi yangu kupromote muziki wake, then natengeneza clip zangu, maisha yanaendelea. Siamini kama tunaweza tukadrop kama Bongo Movie.
Dogo Pepe?
Kwangu mimi naweza nikasema kudrop, unaweza ukadrop kulingana na wewe unavyoichukulia tasnia ikoje.
Ndio.
Unajua kila kitu lazima ufanye mazoezi. Hata hizi stand up comedy unatakiwa usome, ufuatilie habari, ufuatilie nini. Ndio maana unakuta watu wengi wakiingia, mbona anarudia material? Ina maana ikishaanza hivyo kuna something. Kwa hiyo unatakiwa wewe sasa urudi, umekosea wapi, uwe unatunga, mtu asikuzoee leo unapiga kitu gani. Kwa hiyo ndio maana kuna comedy club, zile ni vitu ambavyo vya kuenda kujaribu topiki zako kwamba inakuwaje, wanacheka, ili mradi show kubwa ufanye vizuri. Lakini sasa hivi ukiangalia comedy club hazipo nyingi. Mimi nimeenda South Kwa siku mnaweza mkafanya show 4, 5. Hizo zote club Kwa siku.
Kwa siku.
Unaenda hapa unapiga, unaenda pale unapiga. Kwa hiyo tilio moja unaweza ukazunguka show 4. Ulipokosea unaenda kurekebisha show nyingine. Ulipokosea tena mpaka inakaa sawa, unapiga kwenye show kubwa inakuwa moto. Kwa hiyo huku nadhani tumejisahau sana. Na hii itatokea kama Bongo Movie kama tujajiangalia vizuri. Kwa hiyo kila kitu ni mazoezi.
Unajua kwa nini nimeuliza hilo swali na nimependa wote mmelijibu. Nanga umejumba fai kuwa hamtapotea. Hivi karibuni zimeanzishwa tuzo za comedians.
Ndio.
Na moja kati ya mjadala mkubwa nilouona, nyinyi mmekuwa mkitoa support sana kwa baadhi ya wasanii wakubwa. Lakini vimetangazwa vipengele, mmeonyeshwa, kila mtu kaonyeshwa anapogombania.
Yeah.
Lakini mimi nimefuatilia wale watu ambao wanasemaga I love you, napenda comedy, tena mnawapini pale juu kuna nani zenu. Sijaona hata mmoja hata Insta story
Yeah.
Yeah.
Kupost.
kupost kusema bwana vote for these guys.
Yeah.
Usiegemee upande. Useme tu vote for this guy. Aweke tu pale. Sijaona na siku zinazidi kuisha.
Yeah.
Sio zimebaki chache
Hii
Zimebaki siku
sana.
inawapa picha gani?
chache sana.
Tuanze na Nanga. Inawapa picha gani kabla sija kwa Shafii?
Mimi picha niliyoiona mpaka sasa hivi ni watu ambao wanapenda tunachokifanya, lakini sio washikaji zetu. Na ndio maana wao vya kwao wanatanguliza hela. Si unaelewa? Kwa kama labda na mimi nina kibunda cha kumpa ili aniweke Insta story, ndio nilichokinoti. Si unanielewa? Kwa sababu kama mimi na support jambo lake, japokuwa sometimes hawatoi hela ambayo wewe unamtajia, anakupa ndogo, lakini unasema familia. Yaani sisi kuna ile kwamba hawa ni mablaza, hawa ni watu ambao wanafanya wanaaminika. Kwa nikipita kwenye jambo lake hata mimi ninaonekana. Si unanielewa? Kwa sisi tunatanguliza sana ufamilia. Kumbe wao wanatanguliza sana biashara. Na ndio maana wao wanaamini kwamba kitendo cha kuniposti mimi kwenye peji yake itamharibia biashara yake.
Utasikia nitachafua pe.
Watachafua peji. Kwa hapo
Hiyo kwa mastai, hiyo ipo inasumbua hiyo.
kwa kinachotufunza sisi hapa, basi sisi tutakuwa tunadili na hela.
No.
Yaani utaleta jambo lako, mimi nachukua kibunda, nafanya kazi yako tofauti na hapo, story tukutane baa basi.
Kwish.
Shafi. Tena huyu ndo la kimbelembele huyu.
Ehe,
Mimi nafikiri
Yaani huyu.
na nilimuona, ngoja amalize, nina swali lake hapa pia.
Mwijaku, mimi nafikiri kuna content paka nilishoot. Wasanii wengi pia walikuwa ni yani niseme wamekuwa ni washikaji zetu. Sometimes tunaongea, tuna chat, tunawasiliana. Hakuna comedian ambaye anajitoa kwenye masuala ya wasanii, kwenye majambo yao kama mimi.
Kama wewe. Ndio.
Hadi nguo mpya unavaaga.
Unajua kuanzia
Yaani hata mpaka ngumi anapigana.
Harudii nguo
idea, content, kwanza nakuwa napenda msanii fulani, nakuwa proud na yeye, nafanya jambo fresh kabisa.
Kwa moyo, kwa moyo.
Tena sometimes mimi naonaga sisi kwenye upande wetu sisi tumejipata kwenye comedy. Kwa kuna namna, kuna shida ndogo ndogo sisi hatuwezi kulia eti shida sio 100,000, no.
Okay, 200,000.
Sisi tumetoka huko. Yaani siwezi kukucheki eti kwa sababu no. Mimi naweza nikafanya jambo lako nikamaliza, mimi nikaondoka zangu shwa, sikupigii simu sifanyeje. Labda nikikucheki familia accept huko.
Umemaliza.
Umeona limekuja jambo kubwa, jambo letu kubwa la kitaifa linalohusu comedian.
Oh.
Washikaji zetu wasanii ni wengi, wakubwa, wazuri, wanafanya vizuri. Hata kusema ile hata text, mwanangu nimekuona kwenye tu, yani basi hata kinafiki. Basi hata wana picha zetu, basi hata isipokuwa picha, hata maneno, hata story. Mimi hilo swala nimekaa nikafikiria nikasema hivi, kwa nini tunakuwa tunateseka hivi? Kwa sababu sisi wanamuziki. Sisi ni comedian na sisi kwenye engo yetu sisi tumejipata.
Ndio.
Yaani sio wanafiki, sisi kwenye engo yetu tuko sawa.
Upepo mmeuchota.
Kwa hiyo siwezi kumlilia eti msanii kwa sababu mimi siimbi. Siwezi kutaka collab ya nyimbo.
Ndio.
Umeona? Na ndio maana mimi huku kwetu nikitaka collab na Jota ambia Faza 1 2 3, sababu ni mzee wangu tutaondoka. Ila wasanii inapofikia stage kwamba inafikia tena kama sasa hivi wamejikausha.
Kama hamna
Kama hajui kinachoendelea.
Kama wajui wako kimya, Insta stories zao nakuta tupu.
kitu.
Wakavu.
Alafu na baada
Kama sio wao.
Zikishuka album.
kuona kwenye tuzo wameingia na wamewatenga, hata mialiko hawapo.
Hawana muda.
Yani simu zao zimekuwa ndogo.
Mialiko wapi? Juzi kwenye harusi hata kualikwa hajalikwa. Zamani hapo mkwashalikwa.
Tayari siku nyingi.
Kwa hiyo kiukweli kwanza mimi limeniuma sana.
Hatari.
Nimejisikia vibaya. Kwa nini washikaji zetu wanakuwa wanatutupa kiasi hiki kwenye majambo yao, sisi tunatokea, lakini sisi kwenye swala letu wanakuwa hawahusiki kwa chochote. Sasa hapo watu waambie aidha ni kibunda na sisi tufanye masuala ya kibunda. Sometimes tunafanya ngoma zao for free. Hatutaki tena, kuna muda hawatuambii kabisa. Yaani tunashoot naona ngoma ya fulani, acha niondoke nayo ya familia mwanangu, ngoma nimeipenda hivyo.
Lakini mnaweza mkawalaumu sana. Pengine kuna wale washikaji ambao unajua huyu unamudu, labda ulishawahi kumcheki kumwambia mshikaji kuna 1 2 3 4.
Madam, nikisema kwenye issue ya kuwacheki, si lazima mcheki na kati jambo. Nani ambaye afahamu tuzo za comedy Tanzania?
Wao ngoma zao zikitoka sometimes hawatuambii sisi. Ila sisi tunafanya follow up.
Yeah.
Da, umetisha sana mwanangu. Yaani inakuwa ni simu ya umetisha sana. Wewe na mimi sitoke da blaza, da umetisha kinoma noma. Sikuzania, yani iwe surprise kwangu. Yaani mpaka nikwambie kaka na tuzo hivi na hivi. Tena sometimes anaweza hata akakutupa. Baridi, dua kakata simu.
Kamaliza.
Hiyo inauma zaidi hiyo, bora mkaushiane hivi hivi.
Hiyo inauma zaidi. Yaani bora mkaushiane hivi hivi.
Bora mkoshie.
Haya umepiga simu hajashika mara mbili mara tatu.
Au ameshika afu hajashare.
Haya poa, umeniambia lakini haijafanya chochote. Inakuwa haina maana.
Kuna siku niliwahi kuona kwenye Instagram, kwa sababu pia mimi ni shabiki yako. Inawezekana ukawa unifahamu lakini nakufuatilia.
Yeah.
Ulikuwa unapigana na nani? Kisa kilikuwa ni nini? Kwa sababu ulionekana uko una hasira, alafu kuna mtu ambaye anakushika na kumwambia bwana acha, lakini ulikuwa hukubali.
Steve Mweusi.
Alikuwa ni Steve Mweusi.
Shida ilianzia wapi?
Steve, issue tuliokuwa tunagombezana mimi na yeye ulikuwa ni msemo.
Kipindi kile watu
Kuna
Ni
kila mtu na msemo wake.
msemo ule.
ngumi, ngumi kweli kweli.
Ule ulikuwa ni msemo. Sasa mimi hata sikutaka kufika kule, japo yeye ndo alitaka kuyakuza. Sasa mimi nilikuwa nimefanya vitu vyangu nikatulia. Yeye ndo kalisanua huko. La, ananisema kama video mbili tatu nikaona sasa nisiwe kinyonge bwana. Ikabidi nikaona hapana, huu nyonge usikubali.
Sikubali.
Kwa mimi nikajibu. Sasa nilivyojibu tukapata mwaliko, nafikiri Mheshimiwa Jokate alitualika pale uwanjani.
Uwanjani pale.
Tulivyotoka mimi tunatoka naenda kwenye gari ya kina TX nipande niondoke, kaja kunivamia.
He?
Na alivyokuja, yani alivyokuja kunivamia ni ile amekuja kabisa kwamba wewe unasemaje? Sasa mimi sijui mtu ametokea wapi, sijui kabeba nini, kaona hii naenda kama kujihami.
Kishari.
Umeona? Nikatokea nikajihami pale.
Ukageuka.
Dwa.
Mlimalizana lakini
Tulimalizana nafikiri Bosco alituamua kwa sababu tulikutana wote kwenye show ya Dodoma.
kwa mko vizuri.
Alituita tukazoea. Hata juzi nimekuja kule. Nilianzia kwa Steve na nikaenda kwa Nanga sababu wote wako Buza.
Juzi.
Nikaanza kwa Steve pale alikuwa na shoot, nikaongea naye then nikaenda kwa Nanga.
Nanga na nakabuza Pana raha yake.
Sawa.
Kuna kipindi sijajua. Unajua nao umaridadi nini umaarufu unaleta majigambo. Mlikuwa mnakuja vizuri afu kuna kipindi kama mkapunguzana hivi, nikasema hela itihani.
Kuna kitu.
Hela.
Pana jambo.
Hela.
So bure.
Mlipunguzana. Nafikiri watu wewe na Shafi na Nanga.
Na. Haiwezekani.
Sijajua mlipitia sema labda tutataka ufiche mlipunguzana. Watu wakamfuata wewe Shafi, rudi unapotea wewe, ndio mkaanza kutenda kwa.
Haijawahi kutokea.
Mimi miongoni mwa watu ambao ni fans wenu. Kuna kipindi mlikuwa mfanyi pamoja katikati.
Kiukweli kabisa hilo jambo lipo. Mimi ngoja niliweke, wanaona Nanga labda na unajua Nanga iko, mimi Nanga ni ukiachana na ushikaji, mimi Nanga ni brother yangu.
Hata kuruka ruka.
Nanga tumefanya kazi, tulikuwa na spirit moja ambayo ni noma, sijawahi kuona kwa mtu.
Hatari.
Na mimi kilichofanya nimpende Nanga ni ile anaendana na mimi. Yaani mimi ninachowaza naye mule mule anipingi. Nikiswitch kitu dogo tupite huko. Sasa ilifikia stage Nanga nikaona si ustaa mwingi, Nanga kama kachoka kalizika.
Yaani kama mimi nakubeba sana wewe.
Hiyo sana wewe acha mwanangu bwana.
Okay, mimi najua.
Mwijaku
Anaenda mbali.
Najua.
anachochea sasa.
Ukishakuwa kwenye hiyo piki. Wewe hiyo piki mimi nishapitia. Hiyo piki.
Haikuwa hivyo bwana Mwijaku.
Nakwambia hawezi kusema tu kuna piki unafika utasikia mimi natumika.
Hapana bwana.
Mimi natumika.
Nanga tu naona si ufanyaji wa kazi ulikuwa.
Akajiona kama yeye ndo anatumika sana.
Yaani kama kuna namna akachoka, yani ukawa Nanga inapita hadi siku 5 hatujashoot. Nanga ilikuwa ikipita siku 2 hatujashoot. Ni kama hatujaona tukikutana. Sisi tukikutana Nanga huwa ni clip 60 mpaka 70 kwa siku hii, masaa 3.
Hizi mna energy. Safi.
Na tunakuwa tujachoka sasa, tupumzike ndugu yangu tule. Hapo tutatapika sasa. Inakuwa kazi kazi. Kuna siri nilifika tu Nanga Nanga vipi? Leo hivi ananitengenezea sababu. Leo niko sehemu fulani. Leo niko Nanga kacho. Najua kabisa blaza anachoka huyu. Ila nikamwambia ndugu yangu tusijisahau hizi nafasi huja na kuondoka pia. Kwa hiyo kuna muda tu tukazanie, yani tusiwe hizi piki mimi naelewaga.
Zina wakati.
Umeona mtu unaweza kuwa kwenye moto fulani ukaona mbona hapa mimi shega. Lakini wakati huja wakati upita.
Kiondoka.
Ila mkikomalia vile vile yeye mwenyewe anajua tulikotoka. Kulikuwa ni kubaya sana. Na sasa hivi tumefika yani hata zile simu kupigana bwana na changamoto fulani hizo simu hazipo tena. Yani hazijapungua, hazipo kabisa.
Zimepungua. Mmejipata.
Yes. Umeona? Kwa hiyo blaza anachoka lakini kuna muda anakaa sawa.
Tutaokota basi Mwijaku.
Sasa hivi naona tumekaa sawa tunaondoka.
Na naona sasa hivi kwa sababu ninavyoona, kwa sababu zilivyopungua zile kolabo nini.
Sasa unajua umeshamwambia Mwijaku kwamba shida ndogo ndogo hamna, lazima atakwambia mkitoka hapo tuokote.
Mimi uje ni mtu mzito. Aha, huyo wadogo zangu washavuka.
Sasa Mwijaku familia hiyo kabisa.
Tunaokota. Ila
Nanga unaamini kama kipindi mlichopitia wewe na Shafi, unaamini kuwa kuna muda umaarufu unakufanya ufanye maamuzi mabaya?
Labda mimi nataka nimuelekeze kitu kimoja na huwa namwambiaga, unajua mimi nasema katika mtu ambaye sijawahi kulewa na haitakuja kutokea ni mimi.
Mimi nimepata umaarufu muda Shafia yupo mjini. Mimi nimepostiwa na watu wengi Tanzania hii kipindi ambacho mimi niko kwa Mwindi. Yaani napostiwa na mkuu wa mkoa, ujue mimi nabetisha na wala sina muda. Sio, unanielewa?
Mwenzako unapambana.
Yaani mjini wewe wa moto mpaka ndugu anapiga simu, jamaa anafanya nini anafanyaje, lakini mimi niko busy na vitu vingine.
Na mambo yako.
Changamoto zinazokuja kutokea sasa hivi, muda ambao tulikuwa tunashuti sana na Shafii ni muda ambao simu haziiti sana. Sio, unanielewa? Lakini kafikia stage mimi nafanya sasa hivi kazi na Joti. Joti anashuti Jumatano, let's say Alhamisi. Naweza nikapanga na Shafii tushuti Ijumaa. Joti Jumatano akawa busy na vitu vyake, akakupigia simu Alhamisi, Ijumaa mshuti. Sasa mimi siwezi kumkanseli Joti, yani hiyo nguvu sinaga. Kwa lazima nitamwambia Shafii tushuti Jumamosi, inamkata.
Hakuna mtu ambaye anamcancel Joti hata siku moja.
Sio, unaelewa? Inamkata. Mimi lazima nitaenda
Kaka.
Hata niyo nimeitwa na nani?
kushuti kule.
Labda Mheshimiwa Rais.
Tunasema tunashuti Jumamosi mimi na Shafii. Ndio siku ambayo unapokea simu ya dili sasa. Oye, hebu njoo mwanangu, kuna 900,000 hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi. Unaikimbilia ile simu. Shafii anaona kama huyu jamaa ananiletea vipengele. Si unanielewa?
Naye akakupunguza.
Si unaelewa? Akaona hapana, kwa sababu kule mbali, unajua kutoka Goba kuja Buza kipengele. Mimi nashindwa kwenda kwake kwa sababu mimi natoka na timu kubwa. Nitoke na Wakusmata, nitoke na Uncle Musa, nitoke na Kevo. Kwa bora yeye akijaga peke yake inakuwa kuna unafuu, lakini pia kuna gharama. Sasa nahisi vitu vile vikaona, mbona kama najishusha sana, ngoja niendelee na mitikasi mingine. Mimi naziona zile, lakini nasema mdogo wangu, hii situation atapitia, lakini atakuja atanielewa tu, sijui unanielewa.
Rudi.
Kama sasa hivi mbona tunaishi bwana, siku fulani tunakutana, kama mfano hapo kesho hatuna ratiba yoyote, tunakutana tunakimbiza na tunaishi. Yaani mimi haijawahi kutokea umaarufu ukanilevya au ikafikia nikaanza kuwavimbia watu, haiwezekani. Mimi nimejifunza na waona watu waliowahi kuwa maarufu na wakadrop.
Sasa hivi Umi, nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi watu tunatumia comedian kuangalia mademu.
Ah.
Yaani ukitaka mademu.
Kweli.
Ni Dogo Pepe, ni kweli hilo analolisema Mwijaku?
Kwanza
Sina uhakika.
Pepe jibu bwana.
Jibu ukweli.
sema ukweli
Sema
Kweli kabisa.
kwenye comedian, wewe ukisikia tu comedian iko inafanyika Mnasira au wapi, nenda kaone vitoto vya chuo vya 2000.
ukweli. Okay.
Usifikiri of course nakwenda kucheka, lakini watu tunakuwa na malengo yetu. Ukishindwa pale, nenda kwenye clip zao. Watu wanawatumia.
Utawaona.
Mpaka najiuliza hawa comedian wote wanafanya hizi clip za mtandao walikuwa na makubaliano kwa tunatakiwa tuwe na watu wa namna hii kwa sababu hakuna mbaya.
Wote wazuri.
Kabisa.
Lakini ni biashara.
Na ni biashara.
Unajua kila kitu lazima, unajua Watanzania sio Tanzania tu, binadamu yoyote lazima apende vitu vizuri.
Kabisa.
Anamaliza bando anaona, mwingine sio comedy, anaangalia kitoto anataka kuoa sometime.
Yeah.
Na wengi wamepita mikononi mwetu sisi sasa hivi
Kuna wasanii wengi wameolewa.
Yeah.
wameolewa na watu wakubwa. Sasa na mdada mmoja hivi alipigiwa simu na mtu, ni simu nzito, siwezi
Yeah.
Acha masala.
kutaja. Mpaka sasa hivi ana maisha yake. Hatushoot naye, lakini tukamwambia bwana wewe ushajipata, nenda.
Hicho tu ndo kinachotukwaza.
Inatosha.
Na umeamini maneno yangu nakwambia? Maneno nakwambia kwa nia kweli kwa kwenye comedian of course wana entertain, lakini mimi ni wasifu wameenda kupunguza wimbi la madada ambao wangeweza kuwa mtaani
Yeah.
Safi.
wanafanya vitu vya ajabu ajabu wingi sana, nisikufiche.
Yeah.
Kwa mmewaleta kidogo, kwanza wanapata platform, lakini la pili wanapata bahati ya kukutana na watu ambao wana make decision nzuri, wanaoa.
Wengi. Mpaka na kipato pia. Unajua kuna mtu anasema kuna mdada fulani unashootigi naye, njoo naye basi, ni issue mafuta.
Kimeongezeka, hali ya kiuchumi imekaa vizuri.
Naenda pale wewe unatengeza kitu fulani ila kinamhusu na yeye, mnachanganya
Kwa hiyo tumeona kwa namna gani wanawake sasa hivi ama wasichana, sisi wanawake, kwa hiyo tumepata nafasi nyingine.
Sema nyinyi.
kubwa sana.
Yawezekana ukakaa nyumbani hapo ulipo sasa hivi unasema maisha magumu jamani, kuna nafasi huku kwa kina Dogo Pepe, kwa kina Shafi the Brand.
Na lakini mpaka wakupitishe nao. Wana vigezo vyao ili mtu aigize kwako.
Mnatumia vigezo gani? Ngoja, mnatumia vigezo gani?
Sasa mtu anaweza akasema mimi natamani kuigiza na wewe. Naangalia shehe kufanya hicho kitu, lakini pia tunaangalia na muonekano wake.
Okay.
Unajua pia content inaweza ikawepo content kali, muonekano wa mdada pia ukiwa mkali kitu kinakuwa kimeondoka.
Muonekano mbovu inakubeba.
Yes. Kwa hiyo tunaangalia huu muonekano huyu, afu amesema pia anapenda na hichi kitu, huyu tunaweza tukaondoka naye.
Tukirudi na maswali mazito sana ya bandika bandua.
Ya kuandika bandika bandua. Maswali gani ambayo unataka kuwatisha watu?
Watayaona hapo hapo tukija.
Ai.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.